Mana tachembe za wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa.
Wakosha biashara nayo ntamu, sijui niachane na hii biashara. Da, mbona biashara imekuwa ngumu hivi siku hizi? Da. Da. Hii, wakosha bebe tata kanzu tukumala moja ye yeah, wakosha. Da, jamani we I see mambo ulimhola hene jashiku tunikwambia kitu, yaani mimi nisipokuona siku moja tu yaani kama mwaka.
Poa vipi? Safi. Niambie.
Majibu yangu vipi rafiki yangu?
Majibu yako kuhusu nini kwanza? Nishasahau, hebu nikumbushe.
Najua kabisa madhaifu yangu. Hebu kwanza geuka hivi. Da, we. Si,
Ehe, niambie.
Da.
Nakusikiliza.
Na hiyo rangi yako ya chungwa rafiki yangu.
Kweli?
Nipe utaratibu wako.
Yaani utaratibu wangu mie hela, sitaki makelele yani. Yaani maneno maneno mengi mkono una 30,000.
30 ndogo nakupa 300,000. Ila nikumiliki wewe wa kwangu.
Unasema kweli au?
Na yaani nakwambiaje? Hakikishie kwanza usalama wangu leo. Ngumi hazitokei huko.
Hakuna ngumi.
Napiga ngumi.
Wewe kuwa free kabisa.
Kweli.
Lakini ukifika pale nyumbani unanipa hela mlangoni.
Sema 300,000 mimi nakupa.
Basi saa 2 nicho nyumbani.
Imeisha hii.
Hapo basi tusipotezane muda. Mimi nakuelekeza huko kwangu unapajua.
Najua nakuonaga tu naishia kati hapo lakini sielewi.
Mtaa kwanza, mtaa pili, mtaa tatu.
Ndio. Ah, mtoto.
Kuna saluni, pembeni yake kuna wakala.
Ah, napajua pale.
Unapajua eh?
Napajua.
Na kuna wakala pembeni. Ukifika kama ukipotea, ulizia kwa Fetidingo wapi utaleta.
Sema jina lako huwa linanichenga chenga au nigaie namba kwanza bana. Leta nikiangalia tu hii. Tayari hapo.
Haya.
Mwaniki.
Haya, poa baadaye.
Na hukutulira ye bakosha. Hii.
Sasa nimekuona shoga yangu.
Niambie shoga.
Na habari na ubuyu wako. Yanauzaga hapa Bunju.
Habari gani tena hizo?
Shoga za chini chini kwamba wewe unatembea na bwana MWAMVUA. Na MWAMVUA habari kaipata.
Bwanake MWAMVUA yupi tena?
Bwana gani?
Eh?
MWAMVUA bwanake nani? Sule muuni. Unamjua? Umjui?
Wewe kwa tuma unanijua kama mimi nimeolewa na nipo kwenye ndoa. Siwezi kuharibu ndoa yangu kwa sababu ya kutembea na bwana MWAMVUA. Alafu yule ni shoga yangu.
Ai, unaweza kukaa kwenye ndoa lakini pembeni ukawa na kidumu.
Hapana, alafu yule shoga yangu wa hivi, siwezi kutembea na bwana yake.
Basi ndio shoga inavyoonekana unakula vya shemeji.
Sio kweli.
Ai, nakapata habari MWAMVUA kasema akitia tu mguu Bunju wa kwanza kutafuta wewe. Sasa wewe kama ndo umeenda kama ulisimama naye siku moja au labda kama mlifanya siku moja, shoga yangu unalo umeonekana.
Hapana, sio kweli. Sikubaliani na hilo.
Shoga, habari ndio hiyo, macho kuona amekuona. Walivyokuona tu si mmoja. Wewe BFF wako umeita na shughuli BFF si nini? Shoga umeonekana kama wewe unakula mashemeji.
Sio kweli.
Ai, nakapata habari MWAMVUA kasema akitia tu mguu Bunju wa kwanza kutafuta wewe. Na wewe ndio shoga yake hivi. Sasa sijui imekuwaje tena. Kwa sisi watazamaji tutaona kinachoendelea Bunju. Kama kweli au uongo.
Sio kweli.
Utajua cha kumjibu shoga yangu. Habari ndio hiyo.
Akija nitamwambia tu, yule ni kama rafiki yangu. Alafu ni shemeji yangu na mheshimu.
Aka, mimi nimemaliza shoga yangu. Mimi kama nimekudokolezea tu ili ujue kwamba MWAMVUA uko alipo kashapata habari. Wewe kama ndo mara moja kama mara mbili mlisimama sijui wapi nasikia watu Macho kuona wamekuona, MWAMVUA si mmoja tu. Upo ndugu wangu. Kwa habari ndio hiyo.
Haya shoga yangu, nimekuelewa.
Haya.
Haya, bye.
Haya, kwa hiyo.
Jogo, nakusikiliza, ongea.
Brother, mimi bwana shemeji yako ameniacha na mtoto. Alikuwa kipindi ambacho mimi sielewi brother. Mwenyewe unaelewa jinsi ninavyompenda TINA.
Wewe mwenyewe unafahamu brother, nimeacha mambo mangapi kwa sababu ya TINA. Nampenda brother TINA.
Jogo, mimi nilikwambia fanya kazi. Wanawake bila pesa huwezi kuwapata. Si unanielewa? Fanya kazi. Mimi nilikupa kazi bado ukafeli. Afu kama unalialia tu.
Brother TINA nampenda brother.
Sikia Jogo, tuongee masuala ya kazi. Nilikupa kazi mwanzo ukazingua. Tukikaa hapa tuongee masuala ya kazi. Kazi ipo, kama unataka kazi nikupe kazi ufanye kazi. Unaongea masuala mapenzi, mapenzi ya nini Jogo?
Brother nampenda TINA. Amekuwa usumbufu wa moyo wangu. Nampenda brother TINA.
Jogo, sikia nikwambie mdogo wangu. Kama unataka kazi, njoo geto. Nikupe mzigo, usambaze mzigo, upate hela, maisha yapo. Pia wanawake wapo tu. Si unanielewa? Niangalie mimi brother yako. Mimi sifagilii wanawake, nipo kwa ajili ya kazi tu. Mimi muda wangu wote nawaza kazi tu. Mimi brother yako yani wanawake na chapa na sipa mbele. Nawaza kazi tu. Kama unataka kazi mdogo wangu Jogo, njoo nikupe kazi. Uishi maisha mazuri, uvae vizuri. Kama unataka unahisi mapenzi ndio bora, kaa kwenye mapenzi yako. Boya.
Kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea, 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 mazoea. Da, ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto, maji marefu yani siyo poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi, na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, unaniumiza mie. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila.
Zako zipi mwana? Tulia wewe. Wewe
Wa Fox, mtoto mdogo tu vile vile.
mtoto umekuwa
Mtoto mdogo maisha ya kweli.
Kisome
Uko ndajela
wa macho tulia.
Nataka mshamba hapa, mtoto wenyewe mshamba tu maisha ya kweli.
Mbona nimuulize mchumba? Wewe vipi? Wakati yangu mimi na mshamba unamtaka nani?
Kwanza sikiza nikwambie. Mimi nishakwambia kitambo tu kwa sitaki na mpenzi wangu na bwana wangu ambaye ndio huyu Fox. Unajua?
Asanye mnaleta nini watoto?
Wewe mshamba tena kwa sikiliza. Kwa unatamba kisa hapo kwenye himaya yako.
Kwa ndio pigo kama hizo unazoleta.
Kaa mbali.
Kwa sababu mtaani kwako nini mnatamba, si ndio hivyo umemfagilia zelu zelu yule.
Unasema nini? Unasema nini wanangu?
Mtaani kwako.
Wewe uko mtaani kwako. Unatamba.
Unapopataka
hapa. Oa. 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 Mchumba atakuja mtaani.
Ndala kama kawaida. Sema nini mjomba wangu? Mjomba wangu umesikia mjomba? Wewe usumbue hata kidogo utakutana na show za
Sasa
mmoja. Show za vumbi. Wewe mjomba anakuachia Vimba naye.
Poa. Hapa.
Vimba naye.
Hapa.
Baridi, vimba naye.
Wewe uko mtaani kwako. Unatamba.
Baridi.
Achana nao wale shamba. Sasa kumbe. Poa hapa. Achana na wale wa shamba tu, watoto namba zao wamezitolea jela wale. Kisa wameenda jela watoto wajichukua kama mtu ashakuwa namba zao wamezitolea jela. Si unajua ile.
Mimi nishawaambia simtaki afanye mambo yake ila yani anielewi kabisa.
Achana nao shamba ila acha wajichanganye vile vile. Kutokana sio na hata kama tatizo.
Kwanza yeye aliondoka. Sasa alivyoondoka yeye nyuma alitegemea mimi naishije?
Wewe acha utajichanganya. Si wanakuja na mapanga yao kama vile wanakuja na mapanga wao wanatoa namba wanaondoka.
Nimsubirie yeye. Yeye nani? Aka mwenzangu, mimi sasa hivi simtaki. Mimi nakupenda wewe hapo.
Wewe muache. Si aje alipoenda kaenda VETA. Muache. Achana na watoto kwanza hawana hela. Kazi zao kukaba. Unajua
Simtaki, lakini hata sielewi ananitafutia nini.
Achana
afanye mambo yake. Wanawake kibao lakini ananing'ang'ania mimi.
Achana na watoto sasa wanakula mpandandu ndio maana wanajichukua kila mtu kashaaka, achana nao. Achana nao. Sema acha wajichanganye hivyo hivyo. Siku anaacha mikono.
Kuita huko japokuwa ni mbali, ila nia na dhumuni langu ni kwamba ni kwa ajili tu ya utulivu, kwa sababu kuna mazungumzo mengi muhimu ambayo tunahitaji kutulia tuzungumze. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua, ila mazingira nimeona yametulia sana, ambayo tunaweza tukazungumza kwa utulivu zaidi. Sawa.
Nimekuja hapa kwa heshima yako. Naomba uongee haraka. Nataka kuwahi kwenda kumpikia mume wangu.
Mume, naelewa fika kama upo kwenye ndoa, ila kabla hata sijakuita hapa nilishakutana na wewe, akanielekeza kila kitu kuhusu mwanaume wako. Kiufupi, mpaka dakika hii sielewi kwa nini umeliruhusu hili litokee, ingali wewe unaelewa kabisa kwamba mimi nakupenda.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Wewe ni mjinga, uliondoka bila hata kuniaga.
Sikiliza nikwambie, kweli nimeondoka, sijakuaga, naomba unisamehe. Sawa? Kikubwa unachotakiwa kutambua ni kwamba mimi ni mwanaume wako wa kwanza kuitoa hiyo baibui yako. Basi nipatie heshima yangu mpenzi. Trust me.
Sawa, ila hiyo haifuti ukweli kuwa mimi niko katika ndoa. Tayari nishaolewa.
Zai, kwa nini unapenda kunikwaza? Ha? Okay, fine. Wewe una mumeo. Basi nipe na mimi nafasi. Ha? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mimi siwezi bila wewe. Nakupenda Zai. Unaelewa fikra kwamba mimi wakati niko Tanzania hapa nilikuwa sina cha kufanya. Nimeamua kujiongeza, nimeenda mbele huko kutafuta maisha. Na uzuri kwamba nimekupata. Ha? Nimekuletea zawadi ya kuku aina 4. Kuna kuku kupenda, kuna kuku kuheshimu, kuna kuku kutunza na kukulinda. Naomba upokee zawadi yangu basi.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Unadhani mimi nitaweka wapi uso wangu? Kila mtu anajua kabisa nimerudi na ni kwa ajili yako wewe tu. Alafu leo unaniambia unaniacha. Why? I can't bila wewe, please.
Siwezi, tayari nishakuwa na mtu mwingine. Siwezi kuwa na mahusiano na watu wawili.
Zai.
Bichwa mwenge mazoea, asa mbona umeniacha mwenyewe nteketee.
Zai.
Mazoea yanaumiza, yanaumiza, yeah. Sio poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, umeniumiza mie. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea yananipa tabu, Silali na kwanza wewe. Mazoea. Leo shilingi imepinduka, bichwa mwenge. Mazoea. Asa mbona umeniacha mwenyewe nteketee. Mazoea. Yanaumiza, yanaumiza, yeah.